Mengi ya Chris Breezy kuwekwa bench kwenye matuzo makubwa kama Grammy, kutoshiriki kwenye maeneo tofauti tofauti, alitokana pia na mapenzi.
True.
Vipigo vya kina Bad Girl Really by that time, umeelewa sijui, maachano achano na kina Karrueche na vitu vingine kibao.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes mahusiano yana uwezo yakakupa deals ama yakakufelisha. Bongo tuko na Harmonize na Kajala, and then kuna Marioo pamoja na Paula.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo hawa jamaa wameviwini sana ni kujihakikishia publicity assurance ya muziki ya kuwepo kwenye game no matter what. Watoe ngoma wasitoe ngoma, wataongelewa kama ambavyo sasa hivi inaonekana ama tunaiona hiyo. Huwezi kupita kwenye peji mbili tatu haujakutana na story ya Marioo Totobadi ama hujakutana na story ya Kajala pamoja na Harmonize.
Yeah.
Kwa mimi kuna time nilikuwa of course naona ni kama vile remote ya Harmonize na Marioo wamezishika Kajala na Paula hivi. Sasa kimsingi ni kwamba hawa watu wawili wanatakiwa kujua kitu kimoja.
Ndiyo.
Cha kwanza, watumie hiyo nafasi kama fursa. Mimi naamini kwenye mapenzi, lakini mapenzi ya superstars yanapaswa kuwa ya kimaslahi zaidi kuliko mapenzi ambayo mimi na wewe ama mtu wa kawaida anatakiwa kuwa nayo.
Yaani kila mtu anapokuwa kwenye hayo mahusiano iwe win-win situation.
Win-win situation, that's what I mean. Unaona mtu kama Jux pamoja na Priscilla, namna ambavyo wametimiza goals zao sasa hivi wana perform vizuri, na ndio maana hata kwenye record label kubwa wanapomsaini msanii wanaweka masharti magumu sana kuhusu mahusiano, una date na nani, sijui kama umenielewa.
Priscilla.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku kitu ambacho natamani wakifahamu, wajue kwamba wapo na watu ambao wana uwezo wa kumpeleka au wa kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi ama wakawaangusha kabisa.
Yeah.
Ndio.
Kuna mistake kadhaa zimetokea. Nishakutana na clip ya Konde Boy. Konde Boy anazungumza kwamba mpenzi wake ama mke wake Kajala haogi maji ya bomba, anaoga maji ya kununua, na kuna kampuni ya maji inaonekana pale. Siko umeelewa?
Ndio.
That's failure. Unawatangazia watu biashara. Kwenye clip za vacation, Marioo yuko na Paula, Harmonize na Kajala wanarekodiana, Marioo kashika chupa ya soda ambayo I'm pretty sure hawajaingia nayo makubaliano.
Ndio.
Sasa hao watu wewe wanakulipa vipi?
Which is Marioo pia wakati anatoa wimbo wake wa Tete alikuwa pia ameitaja hiyo soda pia kwenye wimbo wake wa Tete.
Sasa jiulize,
Mpaka siku hiyo pia nikaa nakwambia ina maana Konde Amini Marioo anashindwa kujua kwamba hiki anachokifanya ni tangazo ama yeye kaamua tu kutaja.
Sasa ndo hapo. Kwa hiyo nadhani kuna wakati mahusiano haya yanabidi yawe very clear. Mimi ninampongeza sana mtu kama Wolper pamoja na Rich Mitindo. Juzi hapa tulikuwa tunapiga story, watu wakawa wanamshambulia Wolper like, wewe mwanamke gani kwenye nini? Kwenye zile podcast unazungumza kuhusu mahusiano ya mwanaume wako, sijui nahitaji mtu mwingine.
Ndiyo.
Wako very strategically wale watu. Ukija kuangalia after time unamwona Wolper na Mitindo wamerudi tena, story imekuwa kubwa mjini, publicity. Kwa hiyo ni lazima ujue faida mojawapo kwanza unapoanzisha mahusiano we superstar, ujue kuna kitu kinaitwa publicity. Unapokuwa na star versus star, hiyo inabidi uichukue as advantage. Mengine hayo unabidi uwe nayo makini ili yasikuharibie. Na kuna wakati kwa mfano mtu kama Kajala na Harmonize, Paula na Marioo, unaona kuna zile clip wana rekodi zile, ni kama vile kuna content wanazishuti. Sijajua ile pesa inaenda kwa nani, lakini ilikuwa muhimu, ni lazima wale wote waingia makubaliano ya mchuzi. Kama kuna episode zinaenda kuuzwa, naona sijui Keeping Up with nini Paula sijui na nani na Kajala.
Yeah.
Hawa jamaa wasitumike tu hivi hivi kwa sababu brand zao pia ni kubwa. Kwa hiyo ndio hiyo sasa tunaizungumza win-win situation. So mwisho wa siku mastaa wanapaswa wawe makini sana wanapoingia kwenye mahusiano na wayatumie vizuri zaidi ili kutengeneza pesa nyingi, kama ambavyo nimemwona Rich Mitindo pamoja na Wolper. Mitindo kaja hapa kashusha vyuma viwili, sasa hivi mjini huko media zote zinamwandika Rich Mitindo. Wolper yuko pale, ni mfanyabiashara huyu, akiwa anazungumzwa vile, akipeleka akipush bidhaa zake, kila mtu yuko aware kuangalia, kuzifuatilia, kwa sababu anakuwa na jam kubwa zaidi kwenye social media ama kwenye hiyo mitandao yake ya kijamii. Kwa hiyo hizo ndo technique ambazo nimewapa washikaji zangu. Sawa, hatujui wanapewa nini huko ndani, lakini wajikaze na wenyewe waangalie na maslahi yao binafsi. Manake Marioo amini Harmonize kwenye ngoma yake amtaje ile Mle nani kaongea sana mle kwamba sijui akichanua kama samaki ng'onda, umeelewa sijui sasa huyo ng'onda huyo ni
Unalipenda hilo neno. Unalipenda hilo neno.
ndo limenivutia zaidi. Ng'onda ni nani yani sielewi na anafanya fanyaje. Kwa hiyo umakini zaidi nadhani unahitajika wakati tunapeleka mahusiano pamoja na kazi zetu binafsi.
Yeah. Hakika ubongo vyema sana kuhusiana na haya masuala ya kimahusiano. Unajua Harmonize akiwaga kwenye haya mahusiano, kiukweli mzee wangu, vitu vingi vinabadilika. Kuanzia taswira yake anavyoonekana, kuanzia jinsi ambavyo hata anavyowapia. Nimeona kuna posti inatembea sana sasa hivi, kuna mwamba mmoja ameposti kwamba huyu jamaa bwana akiwaga na Kajala vitu vinabadilika, hata uvaaji. Unaona jinsi ambavyo jamaa anavaa, jinsi ananyoa, jinsi ambavyo kuna vitu vingi sana vinabadilika. Kwa hiyo inaonekana kwa namna moja au nyingine haya mahusiano yanamjenga zaidi sana Harmonize, kuanzia kwenye masuala ya branding na hata kwenye muziki wake. Japokuwa ngoja Ramadhani ipite kabla tujatoa hii kitu. Kuna wimbo Harmonize aliachia kionjo tu, mzee umetembea TikTok huko, kila mtu anafanya ile challenge.
Nimeona afu wanaulizia like bwana, inakuwaje mbona unachelewesha?
Umekutana nayo eh? Harmonize akawa akifahamu ya kwamba mashabiki zake wana kiu. Sasa mahusiano yameshatosha, tushaona, tunakubali. Sasa ni muda wa kuachia kazi, tunakuacha Ramadhani ipite, kwa sababu hii album hadi tunapata wasiwasi, wewe imefutika nini?
Nadhani kwa sababu pia ya mwezi mtukufu.
Vipi kuna next 10 huko? Haimefutika.
Kwa baba inawezekana ikawa haipo.
Konde afu bwana, kweli swali zuri, swali muhimu bwana.
Sikuta album imefutika bwana. Yeah.
Konde Boy vipi bwana album nini faili imefutika ama?
Virus nini?
By the way, mimi naamini
Ile labda anasubiri mwezi kwa Resma, yeye ana mke wake
Yeah.
mara ya muda mrefu mwaka jana nakumbuka mwezi wa
anafunga.
True.
8 tuko bado tuko na new Nyerere Road.
Tumehairishwa sana.
Yes.
Tuko kule.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Na mimi naamini kwa mikwaju ambayo Harmonize aliitanguliza zile ngoma tatu, tuna album kali sana.
Yeah. Yes. Albamu ya moto. Haja unaona ile ngoma ambayo ina trend sasa hivi haijatoka, akaachia kionjo.
Na mimi I'm pretty sure ile ngoma ipo kwenye album.
Yeah.
Sasa imagine hiyo album ikitoka inakuwaje?
Definitely. Yeah.
Mimi namuomba Konde Boy, na kuomba ndugu yangu, nimekaa hapa mimi Kodak, tuko chini ya miguu yako kaka.
Ya moto. Yeah. Tuko chini ya miguu yako. Ndio kaka. Yeah.
Kwa sasa we muziki wa kulalamika kulilia mapenzi umeubeba.
Kabisa.
Tunaomba baada ya Ramadhani kaka mkubwa, achia mkwaju.
Yeah.
Kuna hiyo ngoma kama ambavyo Kodak wanasema wadada huko TikTok imebasti.
Tunaomba kaka. Yeah. Imebasti yani. Kionjo tu kidogo.
Kwa hiyo achia album kaka, tuachie album tuondoke.
Albamu ya moto. Achia kaka, tunakuomba. Tuko chini ya miguu yako kwa heshima kaka.
Kama tunakuudhi tusamehe.
Kama kwa heshima kaka.
Mbona Noe kama hataki?
Mi nataka. Kwa nini sitaki? Mi nilivyoshabiki, alivyo anaandika, afu unajua akiwa na Kajala anaandika sana. Mnajua hilo?
Kweli eh?
Au nyewe hamjajua?
So
Najua.
Yes, akiwa na Kajala anaandika sana.
anachora sana.
Sema tumpongeze Marioo, najua atakuwa ameplay part kubwa sana mama kurudi pale.
Nani?
Sawa, wao wanapendana, yes.
Toto Badi?
Lakini najua zile kwa sababu unajua Marioo yupo karibu sana na Harmonize.
Wewe umewaza nini?
Ndio.
Steve ndakutoa nje. Marioo yuko karibu sana na Harmonize.
Ndio.
Harmonize amefanya kazi nyingi sana na Marioo.
Yeah.
Almost sasa hivi zina collab zinakaribia 5.
Mtu na mkwe wake.
Kweli.
Mtu na mkwe wake.
Ndio.
Na wakati ambao wanafanya hizo collab ni wakati ambao yeye na Kajala walikuwa wameshagombana. Nadhani collab ya pili tu ile walikuwa washagombana. Si umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukaona ukaribu wa Marioo na Harmonize unaweza kuwa miongoni mwa sababu ambayo imemfanya. Labda unajua ile kuwakutanisha labda makusudi tu kwamba wewe uko wapi, tuna ngoma nataka tutengeneze, nipo nyumbani nakuja hapo, anamtonya tu labda. Unajua wale ni washikaji kwamba
Bwana njoo, mama yuko.
mama yuko.
Anafua huko.
Unakumbuka hata baby shower ya mtoto ile ndio baada ya muda mrefu sana.
Ile ya Marioo ile ikamkutanisha ile.
Yes, yeah, ikawakutanisha hawa watu. Yeah.
Yes.
Ina make sense hiyo kitu.
Kwa hiyo
Yeah.
Umeona mbali sana.
inawezekana ikawa nimeona mbali.
Yeah. Ina make sense, yeah.
Yes. Kwa hiyo inawezekana ni moja kati ya sababu ambayo imewafanya wao wakarudiana ama wakaona hivi, kwa nini tusirudi tukaendeleza pale ambapo tumeishia.
Wakarudiana.
Kwa sababu pia wakiwepo kwenye mahusiano kama ulivyosema, inatakiwa win-win situation. Wale jamaa wana ni kama nyota yao, kila mtu ana kipande.
Yeah.
Kwa wakikutana nyota inakuwa imekamilika,
Inakuwa lakini
Kweli kaka.
inawaka zaidi.
huwezi, mimi nawaambia ukweli.
Yeah.
Sawa? Harmonize anamstiri Kajala.
Sasa kwani kumstiri kaka?
Ukisema kaka anastiriwa, inastiriwa maiti wewe.
Unajua kumstiri
Inastiriwa maiti.
No, hujawahi kustiriwa.
Hapana.
Imetokea jambo.
Ah, sijawahi.
Of course labda uko kwenye daladala, konda anadai nauli, unatoka Kawe kwenda Mbagala, nauli 700 sijui buku. Kumbe umesahau hela nyumbani.
Stiri.
Anatokea mwanaume, ah bwana sikiliza bwana, hii nda clear. Haja kustiri hapo.
Kukusaidia.
Ye tuite msaada.
Basi
Unajua kustiri haja pia kwenye ndoa.
Msaada. Kustiri.
Kama da bwana mimi natafuta mtu akunistiri tu sasa hivi, mtu umri ushasogea.
Sasa Kajala umri hujasogea?
Ah, lakini sio kustiriwa.
Sio kumstiri wewe.
Kuna watu umri umesogea shehe, ni kweli.
Hamna bwana.
Lakini kuna watu wengine umri umesogea.
Konde, mkitaka kuniamini, angalieni moment ambazo Harmonize anamvalisha pete mtu kama anamvalisha pete Kajala, anavyolia.
Wewe.
Yaani ile pete ya kipindi kile mwaka ilikuwa mwaka gani? Mwaka juzi sijui ile. Kabla hawajaachana.
Mwaka juzi. Kabla hawajaachana.
Angalia ile moment yule mwanamke alivyokuwa anaipokea kwa hisia kali.
Si mapenzi.
Sasa haja tukitaka tuiweke hivyo, maanake ni kwamba Harmonize Kajala anamhitaji zaidi Harmonize.
Exactly.
Ah, nakataa.
Mimi nitabisha.
Kwenye mapenzi iko hivi, kwenye mahusiano, mapenzi. Harmonize anampenda sana Kajala. Hiyo iko wazi. Lakini kwenye uhalisia wa maisha Harmonize anamstiri Kajala. Kwenye engo tofauti. Remind you. Unajua Konde Boy hata kama asipokuwepo na Kajala wakati mwingine wakaa kwenye mahusiano. Unamwona yupo tu na story zake zile za kukurupuka kwenye Insta story kaandika, anatembea. Lakini Kajala chat ile nani yake ile graph yake ya kuzungumzwa kutokea kwenye social media inaporomokaga hivi, trust me. Na umeona kurudi kwake wanafanya hiyo keeping up sijui na nini Kajala na Paula. Ni nguvu ya Konde Boy mostly. Japo wanasaidiana kwenye kwenda mjini, lakini Konde yuko very relevant kuliko Kajala.
Mi nafahamu iliendelea hata kama hawapo kwenye Japokuwa hawakuwa kwenye mahusiano, lakini iliendelea ile series, nakumbuka kitu ambacho ilikuwa inarushwa.
Haikuwa na mvuto kama sasa hivi.
Na inatuzwa sasa hivi.
Unaona sasa hivi vipande vinavyotokea sasa hivi Codax.
Inatuzwa pia.
Inatuzwa eh? Umeelewa sasa? Kwa hiyo ndugu yetu
Haja wale watu wanahitajiana. Sio siri.
Akisema anahitaji mmoja unakataa.
Yani,
Mimi mwenyewe it makes sense kwamba how come?
Yeah. Unajua haja kuna kitu kinaitwa mentality. Harmonize tunamuona hata katika tungo zake anajitahidi sana kujifanya unajichekesha nikone ume move on, unamuona kabisa huyu bwana mbona kama yeye ndo anateseka.
In short, ukiachana na mtu kwenye mahusiano yeye akawa anaongea zaidi kuliko yule mwingine.
Maanake yeye ndo anateseka.
Ajua kuna namna hayuko sawa.
Yani, mentality.
Mimi nyinyi nimewaelewa na mimi wala sikatai. Harmonize kwa Kajala achomoi.
Ila sasa kwa nini Hata Kajala kwa Harmonize achomoi.
Achomoi.
Wale wote beki hazikati.
Lakini sasa upendo umezidiana.
Beki zao kama za Simba zinachoma muda wote.
Lakini sasa Harmonize imezidi, yani Harmonize anashindwa kabisa kujizuia.
Ndio.
Ndio maana unazungumza ngoma anamwandikia, maneno kibao, sijui unikomoi, au umeelewa sijui.
Kisauti kile, ya ex.
Vitu vya namna hiyo. Kwenye engo ya kufeed moyo wa Harmonize. Kajala anamsaidia Harmonize, lakini kwenye issue ya publicity mimi naizungumzia kwenye engo ya kibiashara.
Sasa nakuelewa haja. Sasa maana yake ni kwamba haja katika pointi hiyo, unajua haja mentality inakuwa ina nguvu zaidi kuliko physical. Maana yake nini? Anamsaidia mentality, yani vitu vya kwenye moyo na kwenye akili yake kumweka sawa, si ndio? Sasa hapo ndani anamhitaji mwenzake zaidi. Yani Harmonize akiwa na Kajala anakuwa sawa.
Ni kweli.
Physically, mentality.
Ndio.
Vitu vinaenda vizuri.
Sawa.
Lakini kwa Kajala tunaona mambo yanaendelea tu.
Na product ya muziki tunaipata tu clear. Hata kama asipokuwa naye, tunaipata product iliyokuwa bora tu. Si ndio? Unapokuja nje kwenye engo ya kibiashara ambayo inaonekana moja kwa moja, lazima useme Harmonize anamstiri Kajala kwa sababu nguvu ya Harmonize sasa hivi ni kubwa kwenye game kumshinda Kajala.
Kwa nini unasema kustiri? Lakini mimi kustiri neno silitaki.
Yaani neno kustiri hapo. Yes.
Hiyo ndo mnaona kama vile nimezingua eh?
Yeah.
Basi tuseme anamsaidia.
Na kwa nini amsaidie?
Hapo anamsaidia wapi?
Yaani kwa nini wasaidiane?
Kwa sababu wakati Kajala anaishi mwenyewe alikuwa anaishi vizuri.
Definitely.
Wakati Harmonize anaishi mwenyewe alikuwa anaishi vizuri.
Tena hakuna mtu ambaye alikuwa kama kapotezea kama Kajala.
Yes.
Yani mimi naongelea issue ya publicity, ndio mimi na focus hapo.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nikasema baada ya kurudi kuwa na Kajala na Harmonize wamekuwa pamoja.
Yeah.
Unaona hata biashara yao ambao wanaitengeneza wanaipika inaondoka zaidi.
Sasa haja na pia kweli, na hivi pia haja tukumbuke kwamba kweli, na pia katika hili haja issue ya publicity tukumbuke kwamba Kajala ni kizazi ambacho kilianza katika sanaa.
Au hilo amlioni maji ya kwanza.
Haja na maneno.
Ready to vibe with the experienced DJ. It's DJ Steve International, the man that keeps you moving. The